Communities from northern Kenya who have previously been involved in conflicts gathered in Nanyuki town, Laikipia County, at the weekend in a colorful cultural extravaganza to promote unity and harmonious coexistence. Speakers emphasized the need for the communities to promote peace both while in the diaspora and while at their native homes by desisting from engaging in vices such as cattle rustling and banditry, which has been the cause of hostility among the pastoralists.
Kwa kunipa nafasi niwe na ninyi leo. Nimekuja kujumuika na jamii ya kwetu, hasa jamii ambao wanatoka sehemu wanajiita Kushites. Hii ni wamekuja kusherehekea utamaduni wao wakiwa wamechanganyika, wakiwa na sherehe na furaha, kuimba wimbo aina kila aina, waonyesha display pia chakula, wamejenga manyumba tofauti, na ni siku ambayo inajumuisha hasa wale wakiwa hapa mara nyingi wanakuwa mbali na kwao kama Marsabit, Garissa, Mandera, Isiolo na sehemu zingine. Leo wamekuwa hapa kuonyesha utamaduni yao na pia kufunza watoto wao ya kwamba hawa wakiwa wanaishi hapa Nanyuki pia waelewe lugha, waelewe utamaduni, jinsi ya kuvaa, jinsi ambao wanaweza kuwa pamoja. Hiyo ndio imetuleta hapa na nina furaha zaidi kuungana na hawa, na ujumbe wetu ni moja tu, wakiwa hapa waishi kama wana Kenya, lakini pia watunze na walinde utamaduni yao kwa faida ya watoto wao kwa siku za baadaye. Kwa mambo yote ambayo inahusu maisha yao, ni vizuri washirikiane hasa wenyewe na washirikiane na jamii hapa, ili waweze kutambulika na waweze kuonekana, waweze na furaha na waweze kujitahidi na kuchukua nafasi ya vyuo tofauti tofauti sehemu ambao wanaishi. Hiyo ndio lengo letu ambao tumewahimiza wasiwe wanaishi hapa kama wageni, waishi kama wenyeji, lakini wenyeji wakiwa na utamaduni na wakiwa na nafasi na fursa kushindana na kufanya biashara na kama Wakenya wengine. Hiyo ndio jambo imetuleta hapa. Pia na pongezi baadaye, lakini wakae na jamii wale wengine ambao wanaishi pamoja, kwa sababu umoja ndio nguvu.